Kneel mbele za Mungu kunakuwa na breakthrough. Kwa sababu kama kuna kitu kimefanya tutengane na Kristo ni dhambi peke yake, si kitu kingine, si kukosa kukuja hapa ale. Dhambi. Dhambi inafanyanga tukae kando na Mungu. Biblia inasema in the book of Genesis, wakati Adam na Eve walifanya dhambi, hapo tu ndio walijipata wakiwa uchi. Mwathani arotuteithia. Hapo mbeleni wakati hawakuwa wamefanya dhambi walikuwa sawa, lakini the time walifanya dhambi wakawa uchi. Kwa nini unakaa uchi dunia hii? Kwa nini unakaa na mashida ingine mingi ya dhambi? Ni kwa sababu umefanya dhambi mbele za Mungu. Na Yesu alikuja, alitumwa na Baba yetu atuondolee dhambi. Mwathani arotuteithia. Ambia mwenzako, mimi nimeondolewa dhambi, sina dhambi tena. Kama dhambi imeondoka, kwa nini niitwe mwenye dhambi tena? Kwa nini nirudi kwa dhambi tena? Usiwe kama ile nguruwe, na ni maandiko tu. Ile nguruwe inakuanga safi, alafu ikiona matope inaingiza kichwa hapo, na saa hiyo imewekwa mpaka dhahabu. Ndio Biblia inasema dhahabu. Hii inaitwa nini? Kipini. Kipini na Kisumu, kipini. Inajiingiza kwa matope, haikumbuki ni nini imebeba. Wewe mwenyewe umebeba Kristo, umesamehewa dhambi na bado unajirudisha mahali Mungu amekutoa. Sema no kwa dhambi. Amen. Kataa dhambi, penda Kristo. Ili uende mbali, penda Kristo. Kataa dhambi. Dhambi ni baya, zitakufanya uwe separated na Mungu wako. Tutakuwa tunakuona uko sawa, lakini hauko sawa. Kwa sababu gani? Dhambi imekuseparate na Mungu Baba yako. Yesu alikuja ili tuondolewe dhambi. Hallelujah. In the book of Psalms 91. Psalms 91.
Verse.
Psalms 91 verse 16.
Kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Siku nyingi tutafanywa nini na Mungu?
Tutashibishwa.
Na tufanywe nini? Ngai. Na atuonyeshe wokovu. Sema kushibishwa.
Kushibishwa.
Kushibishwa. Kuna mambo wewe huwa unakuanga na kiu nayo, pengine ni ya dhambi, lakini Biblia imetuambia nini? Yesu alikuja kwa sababu gani? Atushibishe, atumalizie kiu, atumalizie njaa. Amen. Kuna mwanamke mmoja alienda kwa mto kuchota maji. Ni in the book of Mark or Luke. Na wakati alifika pale akapata mwanaume mwingine hapo, na alikuwa Yesu Kristo. Lakini huyu mama alikuwa mama Msamaria, hakuwa anajua huyu ni nani. Na akaenda hapo akapata mwanaume hapo, akamwambia nipatie maji. Akaanza hadithi, wewe ni kwani hujasoma maandiko? Ngai.
Yohana 4.
Yohana 4.
Yes.
Haya, soma. Yule amepata asome.
Basi kuanzia verse 5. Basi akafika kunako mji wa Samaria utokao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Yesu akajibu, verse 10, akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Amen.
Amen.
Unasikia vile walikuwa wanaongea?
Yes.
Yesu wakati aliona huyu mwanamke amekuja kuchota maji, akamwambia nipe maji ninywe. Na huyu mama akasema mimi ni Msamaria na siwezi wapea akina nani?
Wayahudi.
Wayahudi. Naye Yesu akamwambia ungelijua ni nani anakuomba maji, hata yeye ungemuomba maji. Mwathani arotuteithia.
Amen.
Na hapo tumesomewa Psalms 91 verse 16. Biblia imetuambia nini? Yesu amekuja kutuondolea nini?
Kutushibisha sisi
Atushibishe
na kutuonyesha wokovu wake.
na kutuonyesha wokovu wake. Amen.
Amen.
Na hapa Yesu amepatana na Msamaria. Anataka amuondolee kiu, amuondolee mambo yote mabaya kwake, aachwe akiwa sawa. Naye ameanza hadithi zingine. Lakini nashukuru Mungu na ninashukuru Yesu kwa sababu bado aliongea na yeye, akamwambia nipe maji, na huyu mama akampatia maji. Na wakati alipatia Yesu maji, kuna kitu walisemesana. Walisemesana nini? Mwathani Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu walisemesana nini?
Yes. Niweze kusoma.
Ha.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka maji, kutekea, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Kama kuna kitu kimefanya Yesu akuje, why Jesus came? Ili tuondolewe kiu yoyote. Amen.
Amen.
Kwa sababu wakati hatukuwa tumeokoka, tulikuwa na kiu ya aina nyingi, tulikuwa na njaa ya aina nyingi, lakini wakati Yesu alikuja, hiyo yote ikaondoka. Amen.
Amen.
Kama uko hapa ulikuwa mzee, wakati huko umeokoka, ulikuwa unapenda wasichana sana na uko na bibi. Ulikuwa unapenda wamama wa wenyewe sana na uko na bibi. Hiyo ni kiu. Lakini wakati Yesu alikuja, alikuja aondoe hii kiu yote. Akakupatia maji ya uzima, na ni neno la uzima. Amen.
Amen.
Ukabadilika, ukawa mzee mwingine wa baraka aliyebarikiwa. Mwathani arotuteithia. Mama aliye hapa, wakati huko umeokoka, ulikuwa na vituko zako. Kuna mambo ulikuwa unafanya haikuwa inafaa, na hiyo ni kiu pia. Lakini wakati Yesu alikuja, hii kiu ikaondolewa. Kwa nini turudi kwa ile kiu? Kwa nini turudi kwa ile njaa ya kitambo? Na Yesu mwenyewe aliondoa. May God help us.
Amen.
Mwathani arotuteithia. Lazima tukubali kuondolewa kiu na Yesu Kristo. Kama kuna mambo tulikuwa tunashindwa kuyafanya, kama kuna mambo tulikuwa tunashindwa kuyaacha wakati hatukuwa tumeokoka, sasa Yesu amekuja ili atuwezeshe. Mwathani arotuteithia.
Tutingĩahotire Jesu atarĩ hamwe na ithuĩ. No rĩu nĩ tũhotaga tondũ Jesu arĩ thĩinĩ witũ. Saa hii tunaweza kwa sababu gani? Yesu ako ndani yetu. Sio mimi naishi, ndio Paulo alisema, lakini ni Yesu anaishi ndani yangu. Kama ni mimi ningeshindwa, kama ni mimi ningeisha, lakini kwa sababu Yesu yule ako ndani yangu, ni yeye anaishi, mimi nitaishi. Hallelujah. Why Jesus came? Kwa nini Yesu akakuja? Ili tuondolewe mashida, ili tuondolewe mambo mengi, sisi tukae free, free indeed. Mwathani arotuteithia. Haya mambo inatusubua. Inatusubua kwa nini? Because we are not free. Na Mungu anataka tuwe free indeed. Ni watoto wanatusubua. Lazima tuwakometi mikononi mwa Mungu. Mwathani arotuteithia. Lazima tuwakometi mikononi mwa Mungu. Tuseme hii kazi Mungu si yangu. Hata kama Mungu ulinipea watoto wakiwa baraka, lakini kazi ni yangu Mungu wangu. Yesu alitumwa akubebee mizigo yote. Yesu alitumwa akubebee mashida yote. Yesu alitumwa aondoe umaskini na laana zake. Tuache tukiwa baraka. Tuache tukiwa matajiri. Sisi ni matajiri. We are millionaire. Shetani tu ndiye alijua, juu anajua maandiko. Hawa watu wakibarikiwa wataenda far. Akashika baraka zetu. Lakini ukijua neno, enda na neno mbele za Mungu. Kwa sababu neno lina nguvu. Pia Mungu ulibeba maskini ili niachwe nikiwa tajiri. Katika jina la Yesu. Mnaniangalia ni kama hamuamini neno la Mungu. Mwathani arotuteithia. Yesu alibeba mashida, sisi tuachwe tukiwa baraka. Sisi tumebarikiwa. Sisi ni matajiri. Hii mikono yetu inaweza gusagusa mapesa katika jina la Yesu. Kwani wale wako na mapesa mingi wamefanya nini? Si bado ni watoto wa Mungu? Na by the way, pesa si shetani. Nani alikwambia ni pepo? It's not pepo. Kunalingana na vile una control. Mwathani arotuteithia. Haleluya. Hata wakati wa Yesu kulikuwa na kutoa pesa. Mnajuanga hivyo? Yeah. Kwanza saa hii nafurahishwa na kanisa yetu tunatoa. Ambia mwenzako siku hizi ni kutoa, neema ya kutoa iko. Ni vile hutaki ikushike wewe na hiyo ugamu wako. Simwambie. Unajua ubaya wa Kristo ni kuwa wa Kristo. Hii ugumu lazima tuache. Kwa jina la Yesu. Ukisikia mahali kunatolewa furahia. Hii ni kutoa, furahia. Kwa sababu unataka kutajirika. Haleluya. Utajiri haukujagi hivi hivi, na Mungu anisaidie kwa sababu mimi napenda. Mimi napenda kuwa na mali. Mimi I love it. Kwa sababu kuna mashida haitatusubua. Saa hii kama ninachezeanga mamilioni, hii kitu tungeondoa na tulete kitu kizuri hapa. Na si nyinyi, mimi peke yangu. Baba Dicho naye afanye kitu yake peke yake. Mwalimu naye aseme hii kitambaa sitaki kuiona hapa, ondoeni hii nilete mpya. Lakini tunakaa hivyo kwa sababu hatutaki kutoa. May God help us. Na kufukuza umaskini ni kutoa. Na ndio nimesema nafurahishwa na kanisa yetu, lazima tutoe. Lazima mtoe sa ordination, pastor wenu amwagiliwe mafuta, na hiyo ni lazima. Ambia mwenzako kama hujatoa utatoa. Kwa sababu ni pastor wako. Na unajua vile unamuitaga shida ikikuja wewe. Maginya ndũngĩreka amerie ngima. We. Na mwekea tu kaugali hivi. Alafu ndio hiyo simu.
Ni Mama Precious. Hello. Kai pastor. Unajua kai oi. Oh, pastor, naye pastor. Usijali my sister, Mungu ako pamoja. Wacha nikuje saa hii saa hii. Hata hasemaki akitoka gakima. Ndemuona thaa 8 cia ũtukũ. Na saa hii kutoa, unaambiwa utoe. Unasema kanisa ni kutoa tu. Toa. Kumbuka kile ulimuitia wewe, kumbuka. Hebu anza kukumbuka. Weka hiyo kada. Anza. Tulikuwa tunaifanya hivi. Mkwa guthiũrũrũkia na bairo. Reverse. Anza kurivers. Anza kurivers. Umewahi muita? Anza kurivers. Kuna kitu amewahi kukufanyia? Anza kurivers. Kuna watu wanainama. Wangale wake mami, anza kurivers. Kama hujatoa toa. Wajabu wake ngethe, anza kurivers. Lakini huyu anapenda bwana yake sana. Huyu ni bwana yake anahubienga hapa. My brother Ginya, anza kurivers. Kwa sababu ulimuita siku moja saa 8 za usiku. Hakunipea amani, naenda. Namwambia Ngai thaa ici, tiga guthie thaa ici. Naenda. Anza kurivers. Na ukiambiwa utoe, unakaa hivi. Na ukiwa na uko nje, pastor wetu anakuanga mzuri, ni kama mama ndio kabaya. Wakati wa pastor wetu mzuri imefika. Toa. Toa. Mwathani arotũteithia. Marifas. Teacher Nicholas, asa kurifas. Nashukuru Teacher Nicholas hajawahi acha pastor naye. Hey, amewahi shikwa mkono. Amewahi. Amewahi. Mwende reverse. Reverse. Amewahi kukufanyia kitu. Ukamwambia huendi mahali unaenda. Nginya thiti mwa mothe ndũngĩciĩkĩra. Ni yangu siku. Ya pastor ni ya 28 na si mchezo. Wakati wake umefika. Yale mazuri yalipanda kwako, wakati umefika hakuna kwako. Wacha kunyongwa. Ukisikia tunatoa 100 leo, toa. Na kama huna kopa. Kanisa yetu ni kutoa. Kutoa. Mpaka unatokaga mapema unajifanya ni choo na ni kwenda. Sikia kutoa. Afadhali utoe 20 na Mungu akiwa juu mbinguni anajua huna ingine mbele na nyumba. Lazima tukatae umaskini katika jina la Yesu. Yesu alikuja ili tupate utajiri. Yesu alikuja ili shida siondoke. Yesu alikuja ili tupate amani. Yesu alikuja ili tuinuliwe. Yesu alikuja tukae vizuri kwa nyumba ya Mungu. Yesu alikuja tumuinue siku zote kwa nyumba la Mungu. Si huzuni. Yesu alikuja na tuwe na uzima, uzima tele. Yesu alikuja atuondoe kwa shida, alituondoa. Yesu alikuja. Haleluya. Alikuja akachukua praise, the praise, the praise, ili sisi tuwe mahali tuko na tunahitaji kukaa. Jesus came to take my place that I may take his place. Mwathani arotuteithia. Jesus came to take my rejection. Mtu una rejectiwa tu, na Kiswahili kure reject, kukataliwa. Unakataliwa tu na hakuna kitu umefanya watu. Umekataliwa. Unaenda tu Pahali wa mama wako, na wewe ni mama, si mzee, mama. Walikuwa wanacheka wanatumia huku waambiwa wazipu. Rejection. Yesu alikuja hii rejection na ibebe, niachwe nikiwa huru. May God help us. Alikuja nipate favor mbele ya watu na mbele ya Mungu. In the book of Luke 2:52. Yesu alikuja. Yesu alikuja ndio kile sina nipate kwa jina la Yesu. Yesu alikuja. Yesu alikuja ndio kile kinasumbua watoto wangu wasisumbuke tena. Yesu alikuja. Yesu alikuja ndio kanisa letu liende mbali. Yesu alikuja atetee kanisa lake. Mwathani arotuteithia. Yesu alikuja ndio familia sikae vizuri. Familia sikae na amani. Familia sikae na umoja. Yesu alikuja. Lakini tulisikia kwanza kazi ya Shetani ni kuiba, kuharibu. Lakini Yesu alikuja. Hata Yesu alikuja ndio upate mzee mzuri. Lakini kazi ya Shetani ni kuiba. Alikupea mzee mzuri, Shetani akamuiba. Ukaona ndingĩikara na ngoma ĩno rĩngĩ. Na si Shetani, ni mzee. Kamwacha tu. Si kazi ya Mungu, ni kazi ya Shetani. Kwa sababu kazi ya Shetani ni kuiba kile kizuri tunahitaji. Anaweka kibaya. Mtoto wako umelea amefika 18 years. Amekuwa mkatili, hakusikisi tena. Lakini Yesu alikuja arejeshe kile kimeibiwa. Kwa jina la Yesu. Yesu alikuja. Na njia ya kurudisha hii ni kuanguka kwa miguu ya Yesu Kristo. Mwenye kuleta hii amani lazima tujue kuanguka kwa miguu yake ndio turejeshewe. Mwathani arotuteithia. Yesu alikuja ili tupate amani. Saa zingine mtu hukosa amani kabisa na unaona I wish niende na Yesu. Lakini Yesu alikuja tupate amani kwa maisha yetu. May God help us. Yesu alikuja tupate amani. Ya mwisho ndio niketi Psalms 84 verse 11. Masaa imeisha. Psalms na mwingine anifungulie Romans. I am a greatest prophecy of my own. I am a greatest prophecy of my own. Romans chapter 5 na Psalms 84 verse 11.
Psalms 84 verse 11.
Yes.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tu inue mkono wako hivi. Ambia Mungu hata ninyima kitu chema.
Mungu hata ninyima kitu chema.
Na ni maandiko imesema. Mungu hata ninyima kitu chema.
Jehova hata ninyima kitu chema.
Kile unahitaji Mungu atakupea kwa jina la Yesu. Kama unaamini inua mkono wako. Ambia Yesu, umesema hutaninyima mimi. Mimi ni mwana wako. Hutaninyima kitu chema kwangu. My God and my Father. Na watoto wangu hutawanyima kitu chema. Umesema kitu chema ni chako na hutaninyima katika jina la Yesu.
Amen.
Romans chapter 5 verse 5 and 6. Romans chapter 5 verse 5 and 6. Romans chapter 5 verse 5 and 6.
Romans 5 verse 5 and 6. Natumaini halitahayarishi, natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo Tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya wokovu.
Amen. Wakati umefanya nini?
Umetimia.
Na Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Mimi si wa kuiba mashida tena, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Inua mkono wako mwambie Yesu, ulikufa kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, ulikufa kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, ulitolewa nguo ndio nivae nguo mzuri. Yesu, ulinyimwa mambo mengi ndio niipate. Yesu, ulibeba umaskini ndio niwe tajiri. Inua mkono kama mtu anaelewa ni nini tunasema. Yesu, ulikuja kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, uliitwa masikini ndio mimi niwe tajiri katika jina la Yesu. Oh, rabasheketerebayanda riakatemezekea rababoyanda. Simama tu na miguu yako, nena na Mungu wako, mwambie Yesu, ulikuja kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, ulikuja kwa ajili ya boma yangu. Yesu, ulikuja kwa ajili ya kazi ulionipa. Yesu, ulikuja ili nikae vizuri. Yesu, ulikuja ili niishi maisha ya baraka. Yesu, ulikuja ili umasikini wa kwetu utoke, niachwe nikiwa mbarikiwa. Yesu, ulikuja ili ubebe maugonjwa, niachwe nikiwa nimepona. Yesu, ulikuja ndio niondolee dhambi, niachwe nikiwa mtu wa Mungu. Oh, rabo sheketere bayanda rika mazokorobo shekeri baboyanda rikataka mazoko ribaboshanda riakatemezeketere baboyanda. God, we give all the glory. God, we worship you, Lord.
Let us continue calling upon the name of the Lord. He is the Lord who gave us all in Christ Jesus. If you need the fullness of God, it's in Christ Jesus. Father, we declare your glory in our lives, O God. Nakataa Jehova Jireh shida na tabu zote Bwana. Maana lako limesema ya kwamba Bwana, you came, O Jehovah Jireh, to take my place. Jehovah Nisi, take my place, O God. Mahali ambapo nimelemewa, take my place, O King of Glory. Whenever you come, O Jehovah Jireh, victory I receive in the mighty name of Jesus. Utawala wako ni mwema Bwana majeshi, ukaingia katika maisha yangu Bwana. Endelea kuita Jehova, endelea kumtumainia Mungu kwa maneno yako. Sema ya kwamba Jehova Jireh, siondoki hapa jinsi nilivyoingia, maana ukuu na uweza ni wako Bwana. Asante kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo ambao umeleta kwa ajili yangu. Jehovah King Almighty God, your word tells me in the book of John chapter 3 verse 16 that, oh God, for you loved us, oh my Father, that you gave your only begotten Son. Whoever believes in him, Jehovah King Lord, shall not perish but have everlasting life, oh God. We declare everlasting life in our lives. We declare everlasting life in our families. We declare everlasting life in your ministry. In the mighty name of Jesus. We give you glory, Lord. We give you glory, Jehovah Jireh. Reign, O King Almighty God. Tawala Bwana majeshi. Usituache Bwana tukaondoke mahali hapa jinsi tulivyoingia Bwana mabwana. In the mighty name of Jesus, O King of Glory. You came to take our rejection, O God. Mahali ambapo tumedhulumiwa na shetani, Jehovah King Almighty God, unasema ya kwamba yamekwisha. Katika msalaba ulibeba mateso yetu yote. Jehovah Nisi, we proclaim the victory on the cross, O King Almighty God, upon our lives. Huenda tumetembea Jehovah Jireh bila kujua kwamba Bwana tayari umetushindania Jehovah Jireh. Lord, we continue proclaiming victory over our children, O God. Your victory over our lives, O King of Glory. In our place of work, O King Almighty God. Tunakataa umasikini na ngome za shetani zote zinazoleta mashtaka na shida na dhuluma za kimaisha. In the mighty name of Jesus. You are God from beginning to the end. Lord, there's none like you, King of Glory. You came me to give me favor, Jehovah. Let us call upon the favor of the Lord upon our lives. Even as we come to conclusion of this powerful word of God from the servant of the Lord. In the mighty name of Jesus, O God, reject every spirit of rejection. Proclaim Favor of the Lord before men and before God himself. According to the word of God in the book of Luke chapter 2 verse 52. Call upon the favor of the Lord. Reject every form of rejection upon your children now. Bring every form of rejection under your feet in the mighty name of Jesus. Lord, Lord, we reject every rejection. We declare your favor upon our lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of the Lord. In the name of Jesus. Asante Bwana majeshi, kwa sababu umefungua macho yetu Bwana, ili Bwana tuweze kuona sawasawa, tujue kwamba ushindi tayari umetupatia Bwana majeshi. Mahali tulikuwa tunakuwa na shaka, mahali ambapo tumekuwa na shaka, shaka ikaondoke. You are the one tells me you never gave us the spirit of fear, but of power. Yes, King of Kings and the Lord of Lords. Tunakushukuru Bwana majeshi uliyetamalaki tangia mwanzo mpaka siku ya leo. Uhimidiwe katika maisha yetu. Thank you for your favor, oh God. Thank you for your mercy upon our lives, oh God. Thank you because of the work of the cross of Calvary. In the mighty name of Jesus. Magonjwa yetu umeyaondoa. Uchi wetu umeyaondoa Bwana. Jehovah King Almighty God, nani mwingine aliye kama wewe? Pokea sifa na utukufu Bwana majeshi. Uliyeketi katika enzi yako Bwana majeshi. Uhimidiwe na upewe sifa. Kama uko mahali hapa na unasikia kwamba wewe ni mgonjwa, Biblia kupitia mtumishi wa Bwana, neno la Mungu limetuambia amechukua magonjwa.